Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake tu yeye, kwa kuwa ni mwema, wajulisheni watu matendo yake.
Ametenda mema huyu Yesu.
Tangazo, tangazo, tangazo! Mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Sayuni, Pastor Timas, anawakaribisha wote katika juma la maombi maalum ya uamsho na matengenezo maarufu kama maombi ya funga mwaka. Maombi haya yataendeshwa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Sayuni kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 12 ya mwezi wa 11 2022, kuanzia majira ya saa 3 asubuhi hadi saa 11 jioni kila siku. Hotuba, maombezi, nyimbo na mafundisho mbalimbali itakuwa ni sehemu ya mibaraka katika juma hili. Ikumbukwe kuwa watakaotuhudumia katika juma hili ni pamoja na Hardi Sadiki Juma, mkurugenzi wa huduma za shule Sabato AMR na huduma za watu wenye mahitaji maalum. Mwingine ni Mama Bahati Kaitira, mkurugenzi wa huduma za watoto, elimu na uhuru wa dini, pamoja na Pastor Brain na wengine wengi watakaokuwepo katika masomo yatakayojitokeza. Lakini babu kubwa katika juma hili tutakuwa na masomo ya ujasiriamali, masomo ambayo yataendeshwa kwa nadharia na vitendo. Masomo haya ya ujasiriamali yataendeshwa na mtaalamu kutoka shirika la SIDO. Yes, njoo ujifunze namna ya kubuni wazo la biashara, namna ya kuendesha biashara, kulinda mtaji pamoja na kuendesha biashara yako ukiwa na mtaji mdogo. Ikumbukwe kuwa katika juma hili tutakuwa na huduma za nyimbo kutoka kwaya mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Sayuni Adventist Choir, Gospel Workers, Sinai SDA Choir, Mererani SDA Choir, Ibondo SDA Choir, Katangaru SDA Choir, Uamsho SDA Choir pamoja na kwaya za vijana kutoka makanisa yote hayo. Na katika kuhitimisha juma hili, Jumamosi, yes, tutakuwa na huduma nyeti, huduma safi, huduma bora, huduma elekezi ya utambuzi wa huduma za kichungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na hii itakuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Sinai. Na siku hii tutakuwa na mwaliko wa kwaya mbalimbali ikiwemo kwaya wa Waadventista wa Sabato Mbugani Kanani, watakuwepo katika viwanja hivyo. Wengine ni kwaya wa Waadventista wa Sabato kutoka Beda, nao watakuwepo katika huduma hiyo. Karibu wewe rafiki, ndugu na jirani zako wote, tupate vibaraka kwa pamoja katika miisho hii ya mwaka huu. Ndugu, hii si ya kukosa.
Nitakusifu Muumba wangu na jina lako kulitukuza kwa matatizo na shida zote, na kwa furaha nitakusifu.